Mauaji ya Kutisha ya 2001. Kitabu kimeandikwa na kuchapishwa na CUF, Chama cha Wananchi, Julai mwaka 2003. Sehemu ya pili. Kisa cha mauaji ya Januari 26 na 27, 2001. Uchaguzi wa kwanza Septemba mwaka 1957. Katika uchaguzi huu vyama vitatu vilishiriki, yaani ASP, ZNP na Indian Association. Uchaguzi ulikuwa wa kugombania viti 6 vya baraza la kutunga sheria na ambapo viti vingine 6 vilitengwa kwa ajili ya uteuzi. Masharti ya uchaguzi yalikuwa mabaya, kwani mpiga kura alitakiwa awe na mali ya angalau shilingi 3,000, kipato cha shilingi 1,500 na ajue kusoma na kuandika Kizungu au Kiswahili au Kiarabu. Kwa mwenye kuchaguliwa, masharti yalikuwa magumu zaidi. Pia wanawake hawakuruhusiwa kupiga kura. Haya yalikuwa ni masharti yaliyoweka uchaguzi kufanyika katika mazingira magumu. Kulikuwa pia na sharti kwamba mpiga kura lazima awe ni raia wa sultani. Ilichukuliwa hivyo kwa kuwa raia walikuwa wa sultani, kwa vile ufalme ulikuwa una milki juu ya kila kitu, kinyume na mfumo wa kidemokrasia unaosimamiwa na katiba kuliko amri. Hatupingani kwamba mfumo wenyewe wa usultani ndio mbaya, kwani ulikuwa wa kikoloni na ndiyo maana tukauondoa. Hata hivyo, dhana ya kuwa haki ya kupiga kura ni lazima iambatane na haki ya kiraia ni ukweli usiopingika duniani kote. Kwa hapa Zanzibar leo inatakiwa mpiga kura awe Mzanzibari ndio atimize masharti ya kuandikishwa na kupiga kura kwa chaguzi za Zanzibar. Utata wa katiba ambao ni sehemu ya mkakati wa kumaliza Zanzibar unaifanya Zanzibar ionekane kama si dola, na hivyo kwa mujibu wa baadhi ya wanasiasa na hata wanasheria wa Tanzania wanaelekeza kwamba hapana dhana ya uraia Zanzibar isipokuwa ukaazi tu. Hata ukiangalia majadiliano ya Baraza la Wawakilishi, soma Hansard ya mwaka 1999, utaona pia yapo maoni kama hayo kwa baadhi ya wanasiasa tena wa Zanzibar. Hii ni ajabu ya kujitawala, kwani wakati nchi zote ulimwenguni hujitawala ili kujenga dola, Zanzibar ilijitawala ili kuondosha dola. Haya ndiyo maana ya maajabu ya uhuru wa Zanzibar. Haki ya kupiga kura imetajwa katika kifungu cha 7(1) cha katiba ya Zanzibar, lakini katika kifungu cha 7(3) cha katiba hiyo bunge linapewa uwezo wa kutunga sheria inayohusu uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge, na sheria hizo kutumika Zanzibar kwa kulingana na masharti ya kifungu cha 132 cha katiba hiyo. Kwa mwanya huu, bunge katika mwaka 2000 lilipitisha sheria ya kuchanganya tarehe za uchaguzi wa jamhuri na ule wa Zanzibar siku chache kabla ya uchaguzi wa pili wa vyama vingi wa mwaka huo wa 2000. Hili lilisababisha usumbufu mkubwa kwa wapiga kura wa Zanzibar, ingawa lilifanywa kwa makusudi ili kuvikaribisha vyombo vyote vya dola kuchafua mwenendo wa uchaguzi wa rais na baraza la wawakilishi Zanzibar, na hivyo kusababisha mgogoro mkubwa baadaye. Sheria hii iliwafanya Wazanzibari kupiga kura 5 kwa wakati mmoja, wakati wa Tanzania bara wakipiga kura 3 tu. Kwa hivyo mwanzo wa kuharibika uchaguzi wa mwaka ule ulianzishwa na Bunge la Muungano. Haya yalifanywa kimkakati ili kuithibitisha dunia kwamba Zanzibar si dola na kwa hivyo uraia si suala la kuzingatia. Hata hivyo, hapa pia pana ushahidi kwamba muungano wetu unatumiwa na wanasiasa wa CCM, hasa wa upande wa pili wa muungano, kutuanzishia matatizo na migogoro ya kisiasa Zanzibar. Katika historia ya kisiasa ya mfumo wa kwanza wa vyama vingi, siasa kama hizo hazikuwepo, na pengine ndiyo maana hali ya migogoro ya kisiasa kwa wakati huo haikuwa ikipata kichocheo cha vyombo vya dola kama ilivyo hivi leo. Umuhimu wa suala la uraia katika uchaguzi haujaanza kuonekana hivi leo. Minael Hosana Mdundo akimnukuu Sheikh Thabit Kombo Jesha aliyekuwa katibu mkuu wa mwanzo wa ASP anasema kuwa Waafrika waliudhiwa sana na suala la uraia wakati wa ukoloni kama sharti mojawapo katika uchaguzi. Maoni haya yanafurahisha sana, kwani si wakati huo wa ukoloni tu, lakini hata baada ya mapinduzi na hadi leo wako baadhi ya Wazanzibari ndio kwanza wanaendelea kukerwa sana na suala la uraia, yaani Uzanzibari. Kwa mfano, kwa kuwa uraia ni suala la muungano, Utanzania badala ya Uzanzibari ndio unaotumiwa kuleta mitafaruku na dosari nyingi katika chaguzi zinazohusu Zanzibar peke yake, yaani uchaguzi wa rais wa Zanzibar na ule wa baraza la wawakilishi.
Kwa ujumla, kwa Tanzania uraia pia umekuwa ukitumiwa na viongozi wa CCM kama kete yao ya kisiasa. Kwa mfano, imekuwa ikitokea mara nyingi kwa mtu ambaye alishawahi kuwa hata mbunge au balozi katika nchi za kigeni kwa miaka mingi tu kukataliwa uraia wake wakati akitiliwa mashaka kwamba anapingana na maoni ya serikali. Kwa hivyo, wakati kwa Tanzania uraia ni fimbo inayotumiwa kuwaadabisha wanaoipinga serikali, kwa Zanzibar uraia umekuwa ukitumiwa kuwapotezea Wazanzibari utambulisho wao na haki ya kuchagua. Haikuwa bahati mbaya basi wakati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliposema kwamba Uzanzibari si chochote ila ni ukabila au udini tu. Mwalimu anamaanisha kwamba mtu wa kabila lote katika Tanzania na pengine popote pale Afrika, ili mradi tu ni mweusi, basi angekuwa na haki ya kushiriki katika chaguzi na harakati nyingine za kisiasa katika visiwa vya Zanzibar bila kuhojiwa. Nchi ya aina hii haijatokea duniani na ndiyo maana hali hii haikubaliki kwa Wazanzibari. Kosa la Wazanzibari hadi kufika kuuliwa na dola la Muungano ni kutetea ukweli huu. Kama kweli akina Mbita wanaamini historia inaibua ya zamani, wakubali kwamba Zanzibar ilikuwa na uraia ambao ni utambulisho wake, ingawa pengine masharti ya kuwa raia wa Zanzibar ndiyo yaliyoonekana kuwa na matatizo. Ama kwa kweli hapana aliyetarajia kwamba ukoloni ungekuwa na matakwa na masharti bora zaidi kwa watu unaowatawala. Hata hivyo, iwapo bado tunaona kasoro kubwa katika suala la uraia katika historia, swali la kujiuliza ni je, kama ni ukoloni ambao ulikuwa chini ya sultani, na kwa kuwa leo baada ya miaka 40 ya uhuru bado suala la uraia ndiyo kwanza linazidi kuwa ni kipingamizi kikubwa cha demokrasia ya kweli, na kwa kuwa utawala upo, je, sultani ni yupi? Basi iwapo historia ndiyo chanzo cha kusababisha migogoro na mauaji Zanzibar, na iwapo wanaopaswa kubeba lawama hii ni utawala wa kikoloni katika historia, je, kwa mabaya ya leo nani alaumiwe kama si utawala uliopo madarakani? Ikumbukwe kwamba utawala wa kisultani wa Zanzibar ulikuwa na fungamano na usultani wa Omani. Leo pamoja na kuwa bado Omani kuna usultani, wana haki ya kupiga kura wakiwa popote katika ulimwengu wa Kiarabu, lakini Zanzibar yenye uhuru na utawala wa wengi, bado mwananchi ananyimwa kupiga kura katika jimbo na kijiji anachoishi. Si hayo tu, kwa kuwa mikakati ya serikali ya CCM ni kutotenda haki katika uchaguzi, basi zimeweka sheria kwamba mtu yeyote anayetaka kudai haki kama amedhulumiwa katika uchaguzi ni sharti kwanza aweke dhamana ya shilingi milioni 5 mahakamani, ingawa wastani wa kipato cha Mzanzibari ni shilingi 300,000 tu. Licha ya kwamba hiki ni kiwango kikubwa mno kuliko hata wakati wa koloni, malalamiko yanayokubaliwa ni ya ubunge na uwakilishi tu na sio malalamiko ya urais. Uchaguzi wa rais hauhojiwi katika mahakama yote ya sheria nchini Tanzania, ingawa watawala wanajigamba kila siku kwamba hakuna kitakachokuwa juu ya sheria. Hii ndiyo demokrasia ya Tanzania ambayo inasifiwa sana na hata mataifa makubwa ya ulimwengu, tena yanayojitangaza kwamba ni kigezo cha mabadiliko na demokrasia. Tumechukua muda mkubwa kuelezea kipengele cha uraia kwa kuwa watawala wa Tanzania wanakitumia kwa madai ya kuimarisha muungano, ingawa ukweli kinatumika kuwaondosha Wazanzibari utambulisho wao ili mwishowe suala la uchaguzi lifanywe kuwa la muungano na iwe ndiyo msumari wa mwisho katika jeneza la Zanzibar. Kwa maelezo hayo, huu ni ushahidi mwingine kuwa hata kama historia yetu ilikuwa matatizo, lakini si chanzo cha matatizo ya leo. Ni uongozi mbaya wa CCM ndio chanzo cha matatizo yetu ya Zanzibar. Tukirudi sasa katika uchaguzi wa 1957, matokeo yake ni kwamba ASP ilipata ushindi wa viti 5 na kiti kilichobakia ikachukuliwa na Indian Muslim Association. ZNP hawakuambulia kitu. Kwa mujibu wa masimulizi ya mzee Thabit Kombo, anasema, na hapa namnukuu, tuliahidiwa na Bwana Coates kwamba chama kitakachoshinda kitapewa fursa ya kuunda serikali. ASP tulishinda vizuri sana, lakini hatukukabidhiwa serikali. Mwisho wa kunukuu. Kwa maoni yetu, hili la kutokukabidhiwa serikali baada ya kushinda lilikuwa ni jambo baya na ni kinyume na misingi ya demokrasia. Hata hivyo, pamoja na masimulizi haya ya mzee Thabit Kombo ambaye Mdundo kamsifu kama mtu mkweli na mwenye kumbukumbu nzuri wakati wa uzee wake, bado inashangaza kuwa utawala huu huu unaosimulia ubaya wa kunyimwa nafasi ya kutawala baada ya kushinda uchaguzi ndio huu huu leo hii unayafanya yale yale tena kwa Waafrika wenzao. Ikiwa hili ni jambo ovu lililofanywa na mkoloni, je, anayefanya hii leo ana tofauti gani na mkoloni?
Je, uhuru na ukombozi wa Zanzibar ni kitu gani na kinamsaidia nani? Katika uchaguzi huo tunaelezwa na mzee Thabit Kombo kwamba katika zile nafasi 6 za kuteuliwa na serikali, basi mkoloni aliteua Waarabu 4 na Wahindi 2 kuingia katika baraza la kutunga sheria. Hili liliwafanya Waafrika walalamike sana, lakini anazidi kusimulia kwamba baada ya malalamiko yao mkoloni aliwasikiliza na hapo ndio akatengewa viti viwili ambavyo waliteuliwa Sheikh Amir Taju na Sheikh Mohamed Shamte kuingia katika baraza hilo. Kitu cha kushangaza lakini chenye kufurahisha katika masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo ni kuwa ingawa hawa mabwana Taju na Shamte ndio waliokuwa viongozi wa jumuiya ya Washirazi na ambapo Ushirazi ulikuwa ni ukabila, lakini bado waliteuliwa kama Waafrika ili wakawawakilishe Waafrika. Ushahidi upo kwamba haukuwa na mtu miongoni mwa wale waliojiita Waafrika kama kabila lao walioweza kuweka pingamizi kuwa hawa Tajo na Shamte si jamii ya Waafrika, wala hakuna aliyewahi kusema kuwa huyu Shamte hafai kuwawakilisha Wazanzibari kwa kuwa ni Mpemba. Huo tunautaja ulikuwa ni wakati wa ukoloni ambapo Zanzibar ilikuwa haiko pamoja na Tanganyika na zaidi ilikuwa ikitawaliwa na sultani chini ya hivyo vyama vilivyojijenga kimakabila. Ajabu ni kwamba leo baada ya miaka 40 ya uhuru na muungano, bado Mzanzibari ambaye utungo wa mababu na bibi zake umezaliwa Zanzibar anajengewa hoja kwamba hana sifa ya kuwaongoza Wazanzibari. Hataki kubaliwa na wenziwe kupitia sanduku la kura. Serikali ya muungano iko tayari kuua watu ili kuhakikisha kwamba Mzanzibari anayetakiwa na Wazanzibari wengi haiongozi Zanzibar, na yule asiyekubalika hata katika chama chake mwenyewe ndiye apandikizwe ili kuharakisha kuimaliza Zanzibar kiuchumi na kisiasa. Wazanzibari leo tumetumbukia katika mtego wa kibaguzi waliotutegea Waafrika wenzetu. Awali ya kuundwa kwa CUF, Watanzania walihofishwa kwamba hiki ni chama cha Kiislamu, kama vile Uislamu ni haramu na marufuku kwa Tanzania. Vyombo vya dola ndivyo vilivyoshauri utawala, nao bila kisisi ukapanda majukwaani na kuwahofisha Watanzania kwamba CUF ni chama kibaya. Utawala uliozoea kudanganya watu wake hauna haya wala hauoni vibaya, kwani ukikitangaza chama fulani kwamba ni chama cha wafuasi wa aina fulani, maana ni kwamba hicho chama unachokitetea unakitangaza ni cha wafuasi wa aina fulani pia. Viongozi wa CUF hawakutaka kuendeleza malumbano na CCM katika suala la kidini, kwani tunafahamu nchi nyingi duniani zilivyopata maafa ya kuuana, kugawana kwa sababu za ajenda za kidini. Busara za viongozi wa CUF zilipelekea zaidi kuwafahamisha Watanzania kuwa hiki si chama cha kidini. Tulijua kuwa Watanzania wengi wangechelewa kutufahamu, na ni kweli, ingawa imechukua miaka 10 kufahamu, lakini wamegundua nani mkweli. Sasa Watanzania wengi bado hawajafahamu uhusiano wa matatizo yetu ya kimaisha na utawala. Hawafahamu kwamba ukiwa na uongozi na utawala mbaya, basi hakuna maendeleo na maisha yanazidi kuwa makali. Hata hivyo, tunaamini haitofika 2005 kabla hawajafahamu uhusiano huu muhimu. Ama katika kuzidi kutumia silaha ya kikoloni ya wagawe watawale, watawala wa Tanzania wamezidi katika kutupandikizia yale ya Uarabu na Uafrika, Upemba na Unguja na hata Ukusini na Ukaskazini, ili mradi tu tusambaratike, tubaguane na nchi itokomee. Tunazidi kuwathibitishia Watanzania kwamba si kweli kwamba historia yetu ilikuwa mbaya kuliko tawala za leo Tanzania. Hii ndiyo maana wakati Tajo na Shamte walipoingizwa katika baraza la kutunga sheria kuwawakilisha Waafrika, Mzee Karume aliyeuchukulia Waafrika kama kabila lake hakumkana Shamte ambaye ni Mpemba wala Tajo ambaye ni Makunduchi. Lakini Karume wa leo, kwa kuwa tu ni mtawala katika CCM, bado anawachukulia wajukuu, virembwe na hata sahiba, hatusemi watoto wa Tajo, Shamte, Ali Muhsin na Babu kuwa bado ni maadui kwa Zanzibar. Ndio maana wakati Sultani Mwarabu alichagua Waafrika wawili katika baraza ili kumridhisha Karume wa kale, Karume wa leo hataki kumchagua Mwafrika mwenziwe mmoja tu kuingia katika baraza kama lile la katika historia. Je, ni historia au watawala wa CCM ndio chanzo cha matatizo ya Wazanzibari? Lakini kama historia yetu ni ya matatizo, Mwenyezi Mungu kauleta mwafaka ili kututahini na Watanzania wamjue mkweli na mnafiki. Je, bado Watanzania hawajafahamu ukweli? Tutabaki hadi karne ipi tuwe watu wa kudanganywa? Turudi tena katika uchaguzi ambao eti ni sehemu ya historia inayoendelea kutuangamiza Wazanzibari. Katika uchaguzi wa 1957 hakukuwa na purukushani za magomvi wala vita, Lakini kulikuwa na malalamiko ambayo yalisikilizwa na inatudhihirikia kwamba angalau katika siku za ukoloni, pamoja na kwamba ukoloni hauwezi kusifiwa kwa kuwatendea haki watawaliwa, lakini hardali ya ukweli inabakia kuwa kuna kiwango fulani cha malalamiko ya watawaliwa kiliweza kusikilizwa na mkoloni na marekebisho yakafanyika ili kuepusha migogoro. Jambo jingine la wazi ni kuwa kama tulivyoona, jamii ya Wazanzibari ilikuwa na uvumilivu mkubwa zaidi na ikipenda umoja zaidi, licha ya kwamba kulikuwa na kinyang'anyiro cha kuwania sio tu utawala, lakini utawala ndani ya uhuru. Hii ndiyo maana malalamiko na madai ya kila pande yaliweza kupatiwa ufumbuzi na makabila yakachanganyika katika kufanya kazi pamoja. Afana alek. Pamoja na Karume wa katika historia kutulazimisha tukubali kuwa Waafrika ndio kabila letu Wazanzibari, lakini bado Karume wa leo anatugawa, kutunyanyasa na kutuua. Ndiyo maana katika hiyo historia ya Mbita hapakuwahi kuuliwa Wazanzibari kiholela kwa uchaguzi hadi alipokamata utawala Karume wa leo. Je, ni historia ndio tatizo letu au watawala wa CCM? Inasikitisha kwamba leo katika miaka 40 baada ya uhuru wanaolalamikia uchaguzi jaza yao hutunguliwa kwa risasi. Ni kweli ukoloni ni mbaya, lakini utawala usiojali maisha ya watu wake ni mbaya kuliko ukoloni. Kwa ujumla basi, katika muda wote wa ukoloni wa Sultani na Mwingereza, serikali zao hazikupatapo kufanya mauaji ya kinyama katika kiwango kinachokaribia mauaji yanayofanywa na serikali za CCM baada ya mapinduzi na uhuru. Leo katika Tanzania, anayeunga mkono upinzani huambiwa anataka kumrejesha Mwarabu arejeshe utumwa, lakini huyo anayetaka kuleta utumwa akisema sasa anaomba Wazanzibari wawe na serikali ya umoja wa kitaifa ili kuondosheana dhana mbaya na woga, hudhaniwa Uafrika wake haujakamilika, maana Uafrika wake una mchanganyiko na damu ya Kiarabu, Kingazija, Kihindi au Kishirazi. Kazi yote ya Mzee Karume ya kuwataka Wazanzibari waoane bila ubaguzi na wachanganyike haijawasaidia CCM. Leo hii baada ya miaka 40 bado inaona wengine wa Afrika zaidi kuliko wengine, na bado tunaambiwa ili tukubali kuwa CCM inatokana na fikra za SP ambazo mwasisi wake ni huyo Mzee Karume. Wacha turudi tena katika uchaguzi wa enzi za kihistoria. Kitu kimoja cha kuwafurahisha katika uchaguzi huu ni kwamba ulielezewa kama uchaguzi uliofanikiwa kiusalama, ijapokuwa kidemokrasia haukufana. Na kwa maneno ya Ayani anasema, na hapa namnukuu, kutokana na hali ya matukio, uchaguzi ulikuwa wa amani katika historia ya kikatiba. Gazeti la The New York Times la tarehe 23 Julai mwaka 1957 liliarifu katika ukurasa wake wa 7 kwamba uchaguzi ulifanyika katika hali ya usalama na ubinadamu wa kutosha. Haya yote yakitokea, mtawala wa wakati ule ni mkoloni, tofauti na leo ambapo mtawala ni Mwafrika anayetarajiwa kuwatendea haki wa Afrika wenziwe. Brigedia Mbita haoni haya kusema historia yetu ndiyo jeneza letu. Uchaguzi wa pili, Januari 1961. Katika uchaguzi huu vyama vilivyoshiriki ni ASP, ZNP na ZPPP. Kabla ya uchaguzi, waziri wa makoloni wa Uingereza Sir Ian MacLeod aliunda tume ya kuchunguza taathira ya mabadiliko ya kisiasa ama kiutawala baada ya uhuru. Katika uchunguzi huo, vyama vilipewa nafasi ya kushauri juu ya hali ya baadaye. ASP kwa upande wao walisema walipendekeza kuwe na kipindi cha mpito kuliko uhuru wa moja kwa moja. Vile vile walitaka kuwe na kipindi cha madaraka ya ndani na baadaye uhuru kamili. ZNP ilitaka uhuru utolewe mara moja bila kuchelewa. ZPPP ilitaka kwanza utayarishwe mfumo kamili wa serikali na mawaziri wake ambao utazingatiwa mara tu baada ya uchaguzi. Hii ndiyo ilikuwa mitazamo yao, lakini wote walitaka uhuru na ndilo lililokuwa lengo moja, japo si la pamoja. Sisi hatuna hoja ya kusema nani alikuwa na sera bora na sababu nzito zaidi kuliko mwingine, lakini angalau tunaweza kusema tu kwamba vyama vyote vilikuwa na sababu nzuri. Kwa upande wa ASP walitaka hivyo ili wapate nafasi ya kujenga uwezo wa Afrika katika masuala ya utawala na uendeshaji serikali, ingawa pia mtu anaweza kujiuliza tu iwapo kipindi hiki cha mpito kingekuwa cha muda gani wakati wa Afrika walikuwa wamechoshwa na ukoloni.
ZNP waliona kwa Zanzibar kuwa huru moja kwa moja ndiyo muhimu kwa nchi iliyopita katika ukoloni wa maonevu mazito ya muda mrefu, ingawa hili lilionekana na wengine kama ni aina fulani ya mbinu ya kutaka kuendeleza utawala wa kisultani. Kitu cha kujiuliza ni je, nini kilihakikisha kwamba ZNP ingeshinda wakati uchaguzi wa kwanza ulioonyesha namna ambavyo SP ilijizatiti? Tukumbuke tu hadi wakati huu umoja wa ZNP na ZPPP ulikuwa bado haujaundwa. Kwa mujibu wa Sheikh Thabit Kombo ni kwamba mbinu ya mkoloni ya kuongeza majimbo kutoka 6 hadi 22 katika uchaguzi huo ilimaanisha kukipatia ushindi chama cha ZNP. Hata hivyo, kwa kuwa haya yote yalikuwa yapatikane kupitia sanduku la kura, bila shaka uchaguzi na namna ambavyo ungeendeshwa ndiyo hasa iliyokuwa shaka ya kila chama. ZPPP haikutamka uhuru mara moja, lakini hili ndiyo jibu la kimya kimya, ingawa kubwa waliloona lizingatiwe ni vipi nchi itawaliwe baada ya uchaguzi unaoshindanisha vyama ambavyo vimejengeka kitabaka na kikabila. Kuna malalamiko kwamba mkoloni akikipendelea chama cha ZNP. Hatuwezi kupingana na hisia hii, lakini kweli pia kwamba mkoloni aliweza kukaa na vyama na kushauriana navyo kwa mambo mengi ya kimsingi, hasa yahusuyo uchaguzi. Imechukua miaka 10 katika mfumo wa leo wa vyama vingi, serikali za CCM hawakupenda hata kusalimiana na wapinzani licha ya kushauriana. Haya ya leo ni mazingira ya uhasama na uadui zaidi. Inapotokezea CCM wamechanganyikiwa namna ya kusafisha mazingira ya chuki walioyajenga wenyewe, basi huona njia pekee ni kutumia bunduki kwa kile kinachoitwa kutuliza fujo. Na hivi ndivyo alivyofanya Januari 26 na 27 mwaka 2001 baada ya wao wenyewe kuchafua mazingira ya uchaguzi wa mwaka 2000 yaliyoendelea kuathiri vibaya siasa na uchumi wetu. Tukirejea katika tume ya uchunguzi ya mkoloni, tunaarifiwa kwamba mapendekezo matano yalifanywa. Kwanza, sultani aendelee kuwa mkuu wa nchi lakini asiye na madaraka ya kisiasa. Pendekezo hili liliashiria kuendeleza usultani kwa upande mmoja, lakini pia kumpunguzia sultani madaraka na kufanya utawala wake kuwa wa mpito zaidi kuliko wa kujizatiti. Yaonesha kwamba ni aina fulani ya maafikiano ya awamu ya mpito, hasa ikizingatiwa kwamba sasa kulikuwa na jitihada za kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Pili, ilitakiwa kuwe na baraza la kutunga sheria lenye viti 22, Unguja 13 na Pemba 9 vya kuchaguliwa na vitano vya kuteuliwa na liwe na spika wake. Tatu, ilikubaliwa na tume hiyo kuwa na waziri mkuu na mawizara mbalimbali. Huku pia kulikuwa kunamaanisha kufifiliza utawala wa kurithishana wa kisultani. Pendekezo la nne la mkoloni lilikuwa kwamba kwa chama ambacho hakiko serikalini kuwe na upinzani na kiongozi wake apangiwe mshahara maalum. Leo mbinu moja ya CCM ni kuiba kura na kuhakikisha kwamba hakuna upinzani mkubwa au hata ulio rasmi katika bunge na baraza la wawakilishi. Na pendekezo la mwisho lilitaka kwamba Zanzibar iruhusiwe kushiriki katika mazungumzo ya kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Leo ingawa Zanzibar ina rais na mawaziri 12, lakini haiwezi hata kuwa msikilizaji licha ya kuwa mshiriki katika mazungumzo kama hayo. Ingawa katika mpira Zanzibar inakubaliwa na muungano kuwa mshiriki kama inajitegemea katika mashirikiano ya Afrika Mashariki kama nchi. Tunaruhusiwa Zanzibar kuwa taifa katika mpira kwa sababu una gharama. Ni kwenye suala la mapato tu ndio muungano uimarishwe ili udugu wetu wa asili usitawi. Kama mtu angetaka kujifunza zaidi mahusiano ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, basi hadithi za Abunuwasi zinatosha kumwelimisha. Katika maendeleo ya biashara na uchumi, kufanyika haya ili kuisaidia Zanzibar kunaonekana ni kuvunja muungano. Sisi tunaotetea haya tunaambiwa tunataka kuuvunja muungano, na kwa kuwa Watanzania tumezoea kudanganywa, basi hatuna hoja baada ya watawala kusema hivyo. Maana serikali tatu si kuvunja muungano, bali ni kupunguziana ajenda za malumbano na manunguniko, ili Watanzania wafikirie misingi ya kisasa ya maendeleo kuliko kutumia muda mwingi kuchambua ngano za kisiasa. Ustaarabu wetu leo unafikia kutukanana katika mabunge na majukwaa ya kisiasa, sio tu kwa sababu chama kilicho madarakani kiendelee kutawala, lakini zaidi kikundi cha wanaotawala na aila zao kiendelee kutawala namna na kadiri kitakavyo. Haya yanaweza kuondoka kama watawala wa CCM wangetaka, lakini kwa kuwa watawala hawataki, basi Watanzania wanaweza kuirejesha nchi hii sifa na hadhi yake kwa siku moja. Tukirudi katika makubaliano yale ya zama za kihistoria ya vyama vya zamani, Sheikh Thabiti Kombo katika masimulizi yake yaliyonakiliwa na Mdundo anasema kwamba baada ya mapendekezo haya ya kikatiba vyama vyote vilifurahi isipokuwa ZNP ambacho kilichukia sana kumalizwa umaarufu wa Mamwinyi na Wasultani. Mzee Thabit hakutoa uthibitisho wa dhana hii ambayo mtu mwingine angehisi kama ni maoni yake binafsi. Kwa maoni yetu, hakuna mazungumzo na mapatano ya kutafuta suluhu yatakayomfurahisha kila mtu kwa kila kitu, hasa kwa vile suluhu yoyote ni nipe nikupe. Hata hivyo, inaonyesha kwa mara nyingine kwamba hata kama mkoloni alifanya upendeleo kwa baadhi ya vyama wakati wa siasa za kihistoria, lakini pia nia ya kisiasa ilikuweko na haki kwa kiwango cha kufaa ilizingatiwa katika kusuluhisha migogoro wakati huu wa kiza katika historia yetu. Hili la kusuluhisha migogoro kistaarabu ni jambo la kihistoria lililojema lisiloweza kutarajiwa katika siasa za kale, kwani ukoloni katika ujumla wake ni kutawaliwa na kutawaliwa kumeambatana na wakandamizaji na wanyanyasaji. Hizi za baadaye si sifa njema kwa watawaliwa, lakini zilikuwepo kwa kuwa ndizo zilizoutambulisha ukoloni sio tu Zanzibar bali kote ulimwenguni. Wazanzibari tunachukua muda kuwalaumu ZNP kwa kuchukia kumalizwa umaarufu wa Mamwinyi, lakini tunafurahia kumalizwa umaarufu wa Zanzibar. Kama kweli historia ndiyo tatizo letu, kwa kuwa wanahistoria wanaamini historia hujirejea, basi irejee historia yote mbaya na ile njema. Tukirejea kwenye uchambuzi wa uchaguzi ule, tutaona kwamba katika uchaguzi huo wa Januari 61 yako matatizo mengine zaidi yaliyojitokeza wakati wa matayarisho yake. Kwa mfano, majimbo yalikatwa upya, hasa pale ambapo vyama vilikushajitayarisha kwa majimbo mengine. Hili lilionekana dhambi kubwa kwa ASP, lakini ilionekana zuri kuifanyia vyama vya upinzani katika mwaka 2000 kwa kukata majimbo upya ili kuipa CCM nguvu za kisiasa upande wa Zanzibar. Mbita haioni kuwa na hii pia ni sehemu ya kihistoria. Ukoloni tunasema tena kwamba ni mbaya, lakini ukoloni si rangi kama wanavyoamini Watanzania wengine, na iwapo pia kuwa ukoloni ni ukatili na unyanyasaji tu, basi bado tawala za Tanzania baada ya uhuru hazijawacha tabia mbaya ya kunyanyasa na kuangamiza raia. Mkoloni katika uchaguzi huu aliahidi kwamba atakayeshinda atapata nafasi ya kuunda serikali, lakini matokeo yake yalikuwa kwamba ASP ilipata viti 10, ZNP viti 9 na ZPPP viti 3. Baada ya matokeo haya, ZNP ilikubaliana na ZPPP wachanganye viti vyao ili kuwa na serikali ya pamoja, na kati ya viti vitatu vya ZPPP viwili vilikubali, lakini kimoja kilikataa na kwenda SP. Hapa kila upande ukawa na viti 11. Kwa matokeo hayo, jaribio lilifanywa na mkoloni kumpa fursa ya kwanza Mzee Karume wa ASP ya kuunda serikali, lakini alishindwa, kwani baraza la kutunga sheria halikuridhia. Hivyo hivyo fursa kama hiyo alipewa Mzee Ali Muhsin wa ZNP, lakini kwa misingi hiyo hiyo hakuweza kuunda serikali. Kama mkoloni angetaka kufanya vitimbi na vishindo vya kisiasa kama ilivyo leo katika CCM, nani anayeibisha kwamba asingeweza? Hasa kwa vile amri ndiyo iliyochukua nafasi ya utaratibu na sheria katika tawala za ukoloni. Hapana, baada ya sakata hili kukaa njia panda, sasa likawa tatizo la kisiasa ambalo lilihitaji kushughulikiwa. Kwa mujibu wa Sheikh Thabit, ikabaki njia moja tu kumaliza mgogoro huo, nayo ni kuunda serikali ya mseto ya pande zote mbili. Serikali hiyo iliundwa na Chief Secretary wa serikali ya mkoloni akateuliwa kushika nafasi ya waziri mkuu. Kutoka ASP akateuliwa Sheikh Karume kuwa waziri wa afya na mambo ya wenyeji na Ali Sharif kuwa waziri wa kazi na mawasiliano. Kutoka ZNP ZPPP, Sheikh Ali Muhsin alikuwa waziri wa elimu na ustawi wa jamii na Sheikh Mohamed Shamte alikuwa waziri wa kilimo. Katika hili mwisho, Sheikh Thabit Kombo anasema pamoja na mapendekezo kwamba sultani asijiingize katika mambo ya siasa, lakini waziwazi aliviunga mkono vyama vya ZNP ZPPP na kuvipa nafasi ya kutumia vyombo vya dola kuwatisha wananchi waliowapinga wakati wa uchaguzi. Mwisho wa kumnukuu maneno ya Thabit Kombo kupitia Mdundo. Hapo pana ushahidi kwamba kumbe suala la serikali ya umoja wa kitaifa kwa Zanzibar sio tu kwamba ni utashi wa kisiasa, lakini lilionekana kuwa ni la muhimu kusuluhisha migogoro ya kisiasa japo kwa muda fulani, huku ufumbuzi wa kudumu ukizingatiwa. Mkoloni mbaya alilitumia suluhisho hilo na Waafrika tulikubaliana nalo. Leo chini ya utawala wa muungano, hii ni dhambi, na anayezungumzia serikali ya umoja wa kitaifa anatangazwa kuwa ni mroho wa madaraka na Watanzania tunapiga makofi, lakini anayeng'ang'ania akae pekee madarakani, yeye hapendi madaraka.
Watanzania tunaamini haya. Ndiyo tukasema ukitaka kujua namna CCM inavyowachezea Watanzania, soma hadithi za Abunuwasi. Tujikumbushe hebu pale wananchi wa kijiji cha Abunuwasi walipokubaliana kwamba watu wote wachote maji asubuhi ili kufanya mgao kutokana na uhaba wa maji. Lakini Abunuwasi alikuwa akijificha usiku na kuchota maji pekee. Jitihada zote za kumdowea Abunuwasi ili akamatwe zilishindwa. Siku moja watu wakatega urimbo kwenye kinyago. Abunuwasi kwa ujanja wake alikitambua haraka kwamba kile ni kinyago, lakini pamoja na ujanja wake wote alishindwa kujua kuwa kina urimbo. Kwa ujanja na ujeuri wake akakipiga teke na akaganda hadi asubuhi, na ukawa mwisho wa wivi wa Abunuwasi. Hii si historia kama ile ya Mbita, bali ni ngano, na hivyo isizingatiwe wala isishitushe. Na sasa turudi kwenye uchambuzi wetu. Hivyo pamoja na matabaka katika enzi za ukoloni, lakini mashauri ya pamoja yaliwezekana, na waliotofautiana kwa rangi ya nasaba walikubaliana kukaa pamoja na kuendesha dola kwa pamoja. Pana ushahidi kwamba uhasama wa vyama haukuwa wa kiwango cha kutisha kama leo. Pana ushahidi wa kuvumiliana kisiasa na hivyo kubakisha utabaka katika hisia tu na sio katika maadili na hata kiitikadi za vyama. Hapa historia si tatizo, lakini inafanywa ionekane kuwa tatizo. Pamoja na madhila na matatizo yote katika ukoloni, bado hatujaona ushahidi wa wazi wa ukatili wa dola hata kufikia kiwango cha kuua na kunajisi wanawake mithili ya majogoo wa alfajiri kama ilivyo leo Tanzania. Huu ni utawala gani usio na haya wala usiojua vibaya? Bado tuambiwa Lipumba mbaya, Sefu mbaya. Tunachokiona kwa dhahiri ni kwamba leo sio tu utawala wa Jamhuri ya Muungano unaipendelea CCM, lakini kila uchaguzi ukifika, utawala unatoa silaha na askari kutia watu hofu, kutisha pamoja na kunyanyasa, ili mradi tu uchaguzi usitoe matokeo ya haki na CCM iendelee na unyanyasaji wake. Unyama usiosahaulika ni yale yaliyoambatana na mauaji ya Januari 26, 27 mwaka 2001. Watanzania waelewe tu kwamba mkakati na mbinu hizi za uovu zinatumia fedha nyingi sana kuliko fedha zote zinazohitajika kwa miaka 3 baada ya uchaguzi kwa kila awamu. Kwa hivyo kupambana na umasikini ni kupambana na CCM kwanza. Tujikumbushe tu kwamba mauaji ya Januari 26 na 27 ni kilele tu cha unyama wa dola, kwa sababu harakati na dalili mbovu zilishaonekana mapema sana pale polisi walipoanza kupiga watu ovyo katika mikutano ya kampeni. Waliwahi kuwafyatulia risasi watu katika mikutano ya kampeni katika sehemu za Darajani, Kilima Hewa na Kwahani. Mjumbe mmoja wa kamati kuu ya CCM, yeye alikuwa na mkia wa taa ambao alikuwa akiwashtukia wapita njia Pemba na kuwacharaza bila sababu, huku akilindwa na magari matatu ya polisi wenye silaha nzito. Je, haya yalifanyika katika historia? Hii si haki ya kuwatendea Watanzania ambao baada ya madhila ya ukoloni ya muda mrefu mwishowe tumejitawala na tunaambiwa uhuru ni wa watu wote. Yote Sultani aliyofanya kuipendelea ZNP, lakini Sheikh Thabiti Kombo hakusema watu wangapi Sultani aliwaua kuulinda utawala wake kupitia chaguzi. Leo tawala za Tanzania zinaendelea kujizatiti katika madaraka kwa kuua, na mwisho wa vituko vyote vya dola, walioshiriki kuua wanapongezwa kwa kupandishwa vyeo na kupatiwa hifadhi bara ili wasionekane, na hapo hapo walioathirika kunajisiwa, kupigwa na kuuliwa waume na watoto wao wanaambiwa wasamehe na wavumilie. Wakati tunaambiwa tusameheane, bado mazingira ya kisiasa Tanzania hayajaonyesha kuwa chaguzi na ubadilishanaji wa madaraka ambayo ndiyo vyanzo vya yote hayatarejesha ya nyuma. Ikiwa leo kwa mambo madogo tu ya muafaka hayatekelezwi au yanatekelezwa kwa shida, vipi wananchi watahakikisha kwamba lishalo limeshapita? Bado kazi ipo, tena kubwa, na bila kutega urimbo, Abunuwasi kamwe hakamatiki.